Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na hususan wewe ambaye umechagua kutazama kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Hii leo tunakutana tukiwa na furaha kwamba Bwana ameendelea kuwa mwema kwetu na ametupatia nafasi na fursa hii ili kuendelea kutafakari masuala mbalimbali, na katika jukwaa hili tunaangazia hasa yale wanayoyaamini Waadventista kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia pamoja na roho ya unabii. Mimi ni Manase Rusaka, mwenyeji wako, ninakualika uweze kuungana pamoja nami pamoja na mchungaji Enos Mwakalindile. Karibu sana mchungaji.
No. Asante sana.
Na pengine wakati huu tunapoanza ni kualike tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni na Baba yetu kwa neema na rehema zako kutupatia nafasi na fursa katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Tunaomba mada iliyo mbele yetu ukatupatie tafakari na ufahamu juu ya majina ya Yesu. Katika Kristo Bwana wetu tunaomba, amen.
Amina.
Mchungaji, leo tutaangalia majina ya Yesu na tutaona pia umuhimu wa majina katika maisha, maanake naona kila mtu ana majina.
Yeah, ni kweli, kweli.
Enos Mwakalindile, Manase Rusaka, sijui Bryson Youze.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Sawa, sawa, sawa.
Majina hasa kwa kifupi, umuhimu wake ni upi?
Majina ni utambulisho. Yanabeba historia ya mtu, inaweza kuelezea tabia yake, hatima yake, iwe ni mtu au kitu. Kumbuka tuko katika maisha, mauti na ufufuo wa Yesu Kristo.
Ufufuo.
Na tuko katika kumwangalia Yesu iliyopita na nafsi yake, tukaangalia ni Mungu binadamu. Sasa katika kuangalia majina ya Yesu tunaenda kuangalia kazi yake hasa. Majina si utambulisho. Sio tu kwamba anatuambia Yesu yukoje, lakini alikuja pia kufanya nini. Na kama ulivyonikaribisha, nadhani muda utatosha kwa leo tuzungumzie habari ya jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Yes.
Manake atakuwa na majina mengine mengi sana.
Kwanza sisi tunamuita Yesu Kristo, alafu kuna jina ambalo alikuwa analipenda sana, alikuwa anapenda kujiita mwana wa Adam. Na yote yanatuelezea sio tu yeye jinsi alivyo, lakini pia anachokifanya.
Katika maisha ya kawaida tunafahamu kwamba mtu akishakuwa na majina mengi kidogo anatia mashaka kwamba huyu ni tapeli, huyu ni mhalifu.
Kuna wimbo fulani unaitwa, unapenda sana mwimbaji anasema, Bwana majina yote ni yako. Na unajua Yesu ana majina mengi na zote ni sifa zake, maana jina ni sifa.
Ana majina mengi. Basi tuangalie kwanza kuhusiana na jina hili la Yesu.
Yesu. Asante sana. Tukianza na Yesu, maana yake ni nini? Yesu inamaanisha Mungu anaokoa. Wa kwanza kupewa jina hili tunaposoma katika Biblia ni Yoshua mwana wa Nun. Jina lake la kwanza lilikuwa linamaanisha wokovu. Lakini unajua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Alipopewa jina na Musa, unajua hata Yesu naye aliwapa majina akina Petro, utaitwa. Ni kawaida. Basi akampa akalirefusha akasema, sio utaitwa tu wokovu, utaitwa Mungu anaokoa. Kwa Kiebrania Yeshua, Joshua, Joshua. Kigiriki Yesus, na huko Kiswahili tukapata Yesu. Lakini yote inamaanisha Mungu anaokoa. Hili jina utakumbuka, watoto wako uliwapa jina wewe au mjomba nani aliwapa jina?
Mimi mmoja nilimpa jina mimi.
Sasa kutoa majina katika Biblia na hata katika kacha au tamaduni za zamani ilikuwa ni sehemu ya kuonyesha mamlaka. Yaani kama vile wewe uko juu ya au ni mwenye huyo mtu.
Okay.
Adamu aliwapa majina, ndio? Hili jina Yesu hakupewa na Yusufu au Mariamu. Malaika mjumbe wa Mungu alikuja na hilo jina kutoka kwa baba yake. Mpaka sasa hivi nadhani kwa somo lililopita unajua baba yake ni nani. Akasema kwa Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana, huyo mchumba wako Mariamu, naye atazaa mwana kwa baba, nao utamuita jina lake Yesu.
Ujumbe kutoka kwa Baba.
Kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambini mwao, au watu wake kutoka katika dhambi zao.
Sasa kabla hatujaenda mbali, mchungaji, umuondoe wasiwasi. Kuna baba mahali fulani hakupata fursa ya kutoa jina kwa mtoto wake, anaweza kujihisi pengine kwamba kumbe mimi nilifanya kosa kutompa mtoto jina, labda amepewa na babu yake au amepewa na mama yake.
Sasa kwamba ni mfariji, nitoe neno la faraja kidogo.
Au utoe neno. Kwa sababu umezungumza kwamba kutoa jina ni mamlaka,
Hata hivyo nisema hii ni kawaida au ni desturi ya watu wa Biblia na nini. Kwa hiyo kama kivyao, kama ni Kisukuma, mtu yeyote anaweza kutoa jina, kama ni nani, tuseme ni desturi tu.
ni desturi, haina shida, haina shida.
Ila ni swala la mamlaka. Na ni nzuri huyu anayetoa jina atoe jina linaloendana na huyo mtu au hatima ya huyo mtu.
Siku hizi wana Google majina,
Hebu tuachane nao, twende kwenye hili jina ambalo limetoka kwa baba. Yusufu anaelekezwa mpatie jina kutoka kwa baba yake. Ataitwa Yoshua, ataitwa Yesus, ataitwa Yesu, kimaanisha Mungu
anaokoa.
aokoa. Na anasema maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Nataka tuangalie ulinganifu kati ya Yoshua yule mwana wa Nuni na huyu Yoshua, ungesema mwana wa Daudi au mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu, lakini mwana wa Mungu pia. Unajua katika Injili hii ya Mathayo ambapo hadithi ya Yesu inasimuliwa na sura hii ya kwanza inamtambulisha Yesu, sio tu ukoo wake na sasa kuzaliwa kwake na jina lake. Tunamwona Yesu ni utimilifu wa yaliyoandikwa katika Biblia. Utimilifu wa nini? Mungu aliahidi mkombozi, na huyu ndiye Yoshua, ndiye aliyeteuliwa kuchukua mkoba, kuchukua fimbo ya Musa na kuingiza wana wa Israeli Kanaani. Yoshua aliwaongoza wana wa Israeli Kanaani kwa kuvuka Yordani. Kuingiza Kanaani. Kanaani ni mahali ambapo Mungu aliahidi akasema nitawapa raha kutoka utumwani Misri. Na sasa ukisoma Zaburi ya 95 anasema hawakuingia rahani. Japo kitabu cha Yoshua ukisoma anasema eti Mungu aliwastarehesha watu wake kutoka kwa maadui zao wote wakaraki, kila mtu akawa na ploti yake, akawa na urithi wake na nini. Lakini manabii wakisoma baadaye wanasema hawakupata raha. Kwa hiyo ahadi ilikuwa inadai wakuja kutimiza. Yoshua wa pili alikuwa anahitajika. Na Israeli ukiangalia katika vizazi, kitabu cha ukoo wa Yesu, katika kitabu hiki cha Mathayo ambapo jina la Yesu linatajwa, hadithi ya kuzaliwa kwa Yesu na jina lake linatajwa, unaona ni ahadi ambayo imesubiriwa kwa vizazi 42 kwa hesabu ya Mathayo. Wote wanasubiri Yesu anakuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Na sasa baba yake ameleta jina, ataitwa Yesu, maana huyu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Imekaje?
Iko vizuri sana.
Umeipenda? Huyu ndio mwana wa Ibrahim, huyu ndio mwana wa Daudi. Wote walipewa ahadi ya ukombozi na baraka. Na sasa Yesu anabeba hilo jina. Hilo jina ni zito. Watu wanatamka tu jina Yesu, Yesu. Yesu anamaanisha Mungu aokoa. Katika hilo jina inamaanisha Mungu yuko kazini kuokoa watu wake na dhambi zao. Alafu hilo neno watu wake linamaanisha huyu, watu wake ni akina nani? Wenye dhambi ni watu wake. Anajilinganisha na watu wake, lakini ni mwana wa Mungu. Na ile hadithi ya hiyo habari ya jina linapoletwa anasema atapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Mungu ndani yake anaokoa huyu mwana aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini pia anaokoa watu wake wenye dhambi. Haleluya. Yesu anaokoa. Yaani ukitaja jina la Yesu inamaanisha wokovu.
Sawa. Sasa tubaki hapo kwenye jina Mungu aokoa, ndiyo maana ya jina la Yesu.
Watu wake kutoka katika dhambi zao.
Vipi kuhusiana na wale wengine ambao tunasikia pia wanaitwa kina Yesu? Yaani ni jina tu ndilo linalobeba maudhui au ni tabia?
Unajua Inategemeana nani amekupa jina. Watu wengi katika Yudea wakati huu walikuwa wanaitwa Yesu. Hata katika Biblia tunaona wakina Yesu walikuwa wengi pia. Yaani kila mmoja, alafu naomba nikwambie wakina mama wa Kiebrania kila mmoja akizaa alikuwa anafikiri kwamba huenda ndio huyu mkombozi aliyeahidiwa. Huenda ndio huyu. Na walikuwa wanaweza kutoa majina. Na majina yote yalikuwa yanaonyesha destiny au hatima ya huyu mtoto itakuwaje. Lakini huyu aliyempatia jina huyu mtoto ni nani?
Ni Baba.
Baba wa mbinguni. Hatima yake ni, kwa lugha nyingine, amemwainisha, amemtambulisha hivyo, na hatima yake na kazi yake ndio hiyo. Watu wake na dhambi zao anakuja kuwaokoa. Labda kama utapenda kujua sasa ili jina hili linavyookoa sasa.
Naam. Kwa sababu ili tupate tofauti sasa ya jina aliloitwa mtu fulani, maana litakuwa sawa na hilo hilo kama ni la Yesu, atakuwa anaitwa Yesu lakini hawezi kuokoa watu na dhambi zao. Ni kwa namna gani jina linahusiana na masuala
Nimempenda mhubiri katika ubiri, sijui nani unayempenda katika Biblia, lakini nampenda Petro. Petro akihubiri ulali. Sasa alikuwa anaongea alikuwa anahubiri katika Matendo sura ya 4 mstari wa 12, akiunguruma namna hiyo, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu.
ya jua?
Hata kama utampatia mtoto wako ataitwa Yesu, hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupalo sisi kuokolewa kwalo. Sasa kwa lugha nyingine, ukitaka wokovu ni katika jina hili na hakuna jina lingine. Watu wengine sema Yesu ni kama manabii wengine, kama ni mitume wengine, wengine hawana wokovu, huyu ana wokovu. Yesu kweli ni mtume. Katika kitabu cha Waebrania anatajwa kama ni mtume wa Mungu kweli kweli. Yesu ni nabii kweli, ni nabii kweli, ni mjumbe wa Mungu kweli kweli, lakini amepewa jina aokoe, anaitwa Yesu. Haya, Yesu, umuhimu wa jina hili, tuko katika jumuiya hili. Niongeze tena, jina linabeba uwepo wa mtu au utu wa mtu au kiini cha mtu mwenyewe. Kwa hiyo hili jina linabeba uwepo wa Mungu anayeokoa ndani ya Yesu Kristo. Mathayo 18, au uwepo wake, linabeba uwepo wa Yesu au baba yake ndani yake. Mathayo 18 mstari 20 unampata vizuri Yesu anapowaambia wanafunzi wake, kwa maana pale wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, sema jina langu, jina langu, nami nipo hapo katikati yetu. Kwa hiyo kwa mfano, kabla tujaanza somo hili tulimuita Baba kwa jina la Yesu. Ukitaja jina la Yesu sio kama umetaja hewa, umetoa pumzi tu na nini na nini. Lile jina popote alipo anasikia nimeitwa, yuko pamoja nao. Wokovu uwepo, lakini pia mamlaka ya Mungu. Unajua majina yanaainisha pia mamlaka. Wanafunzi wa Yesu walirudi wakisema, hata pepo hututii kwa jina lako. Yaani kumbe wakitumia jina la Yesu, mapepo yanaona Yesu ndio anaongea, yanamtii kama alivyokuwa anamtii Yesu, kwa jina lako yametutii. Mahali pengine Petro anamwambia kiwete, kama unakumbuka kwenye mlango mzuri pale hekaluni pale, alisema wa Nazareth, simama uende.
Kwa jina la Yesu
Hayo ni akusema naomba usimame uende. Mamlaka, simama uende kwa jina la Yesu. Alafu sasa ukitumia jina la Yesu zungumza kimamlaka, basi hilo jina ni la mamlaka bwana. Usiongeze kwa jina la Yesu we pepo unaweza ukaondoka. No, unafifisha jina lilo, lina mamlaka ya Mungu, hilo ni wokovu.
lina mamlaka. Mchungaji, sasa namna ya matumizi ya jina lenyewe, kwa sababu
Huko tutafika. Wewe mimi nataka nimalizie kidogo kidogo tu. Unaenda mbali, unakimbia kidogo. Lakini usije kusema break, tuende kwanza break. Maana nakuelewa sana wewe.
manake muda unakuwa sio rafiki. Basi tutakwenda break kidogo, alafu tukirejea tutabaki hapo kwenye jina.
Hatujaenda break. Sawa.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Leo tunaangalia jina la Yesu. Tafadhali usiondoke, tutarejea hivi punde baada ya mapumziko mafupi.
Naam, karibu kwa mara nyingine tena tunarejea na hiki ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Mchungaji, kabla hatujakwenda break, ulitaka kuendelea kuzungumza kuhusiana na
Nitaka nimalizie, tunapozungumzia habari ya jina la Yesu tunazungumzia habari ya uwepo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, wokovu wa Mungu ndani ya hilo jina. Na sasa kuna fungu fulani hapa nilitaka nilisindikizie katika kuainisha hayo mambo, ni Marko sura 16 mstari 17 mpaka 18. Sio Petro tu au Paulo na nini kulitumia jina hili na kufukuza mapepo. Sikiliza 16 mstari 17 mpaka 18, Marko sura 16 fungu la 17 mpaka 18. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, wakishika nyoka kwa jina la Yesu, wakinywa kitu chochote chenye sumu kwa jina la Yesu haitawadhuru. Samahani, sijui natisha au
Nakuelewa
watawekea wagonjwa mikono nao watapona kwa jina la nini?
la Yesu.
La Yesu. Sasa hii inahusianaje? Hii inamaanisha nini?
Nilitaka tufahamu sasa kwamba kuna muunganiko kati ya mtu anayeita jina la Yesu na tabia yake, kwa sababu katika maandiko pengine yanaelezwa kwamba sio kila mtu anayeita jina la Yesu tu kwamba anafanya, au kila anayeweza kuliita linaweza likafanya maajabu. Kuna uhusiano wowote kati anayeita jina hili la Yesu, yani connection ile?
Okay, nani anaye okay, sawa, ambaye anayepaswa kulitumia kihalali? Hilo ni swali moja zuri sana. Kwa mfano ili fungu tulilotoka kuzungumza, ishara hizi ambazo zinaambatana na wale wanaoamini, wanaokwenda kutangaza injili kwa kila kiumbe, wanatoa mapepo kwa jina la Yesu. Hawa ni wajumbe. Sifa zao kwamba sisi ni mashahidi, tunamshuhudia Yesu ni Bwana, na kwa jina lake wanafanya vitu kama hivi. Sasa naomba nikwambie, hata kwenye Mathayo sura ya 10, Yuda Iskarioti alipewa mamlaka, alipewa jina la Yesu, na alirudi na ripoti, hata mapepo yanatutii. Naomba nikwambie, wewe ukitaka kufanya matangazo ya biashara, wewe si unaangalia tu mtu mwenye mdomo mkubwa, unaanza kuangalia moyo. Mimi naomba nikwambie, Yesu anatangazwa na hata mawe yanamtangaza. Hata watu ambao wana mioyo migumu mpaka kama mawe. Wewe unadhani watu wanakuja mimbarani pale wana haki, wana tabia nzuri ya kwenda kutangaza hilo jina? Sio wote. Na wengine ni wanafiki wakubwa, wengine ni wachawi, wengine ni waganga wa kienyeji. Lakini ndani ya hilo jina kuna wokovu. Kwa hiyo yeye anaweza akawa ni nje ya wokovu. Ndio maana hata Paulo katika kuhubiri anasema nisije nikawa katika kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo usije ukajidharau kwa sababu unatoa mapepo ukasema mimi nami niko vizuri na Bwana Yesu. Je, unamjua Yesu na Yesu anakujua? Hilo ni swala la pekee la kuuliza, la kujiuliza. Labda kuhusiana na kutumia jina la Yesu, kuna kitu fulani hapa nikisoma katika Marko sura ya 9 mstari 39. Niongeze kidogo.
Karibu.
Wakaja watu mbio mbio. Unajua Yohana naye alikuwa mchongezi. Yohana yule mpendwa alikuwa mchongezi. Akaja na kumsemelea mtu mmoja alikuwa anatumia jina la Yesu kutoa mapepo. Akasema tumemkataza. Haandamani na sisi, tumemkataza. Yesu akasema, Marko 9:39, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya. Sikiliza, yaani Yesu anachotaka ni kwamba, je, unamtangaza? Kama unatumia jina lake kusema Yesu ni Bwana, toka kwa jina la Yesu, haya unaweka mikono. Mimi sidhani kama, sijawahi kuona wahubiri wanaofanya hivyo wanafiki, hata kama ni mnafiki akatoa pepo kwa jina la Yesu afu akasema jamani Yesu ni tapeli, jamani Yesu sio mwana wa Mungu. No, ukianza kulitumia jina la Yesu kufanya mambo hayo ambayo Yesu anafanya katika hilo jina, wewe mwenyewe huwezi kujigeuka hapo hapo na kusema Yesu ni kafiri. Ni ngumu sana. Kweli si kweli? Kwa hiyo Yesu, hiyo haihusiani na hukumu ya mwisho au karakta yake yeye mwenyewe. Na ndio maana anasema sisi hatutaki kumkataza mtu, anatoka, anaponya kwa jina la Yesu. Mwingine unaweza kudhani kwamba huyu mbona kama mganga wa kienyeji, au huyu mbona kama analitumia tu jina la Yesu lakini yeye mwenyewe hayuko vizuri. Usimkataze. Kama mapepo yanatoka, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Asante mchungaji. Sasa tunaweza tukatumia jina la Yesu ila tusijue tunatumia jina la Yesu gani, kwa maana kwamba kama tulivyosema hapo awali kwamba wapo mayesu wengi.
Wapo mayesu wengi.
Yaani namna ya kulitofautisha kabisa kwamba hili jina la Yesu liwe Yesu huyo tuliyemkusudia na wala sio Yesu mwingine.
Kwanza huwa anayeongea ndiye anayemaanisha. Na naomba nikwambie, unapotaja kwa jina la Yesu, unapotaja kwa jina la Yesu, kama ni huyo Yesu wa mbinguni na unataja kwa jina lake, shetani anajua, magonjwa anajua. Sio lazima umalizie kwanza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mahali pengine tu watu walisema kwa jina la Yesu. Ila kwa wakati ule kwa kuwa walikuwepo mayesu wengi wakasema Yesu wa Nazareti. Lakini hata ukisema Yesu Bwana wa majeshi, sawa tu. Kwa jina la Yesu, kama unajua hakuna jina jingine ni hilo hilo tu. Kwa jina la Yesu ni sawa tu. So, zaidi sana unamaanisha nini katika kulitaja jina hilo? Yes. Hizo tumezungumza hapa, tulikuwa tunazungumzia habari ya hizi baraka na kutaja jina la Yesu. Jina la Yesu limebeba nini? Limebeba wokovu, limebeba uwepo wa Mungu, limebeba mamlaka ya Mungu. Yes, limebeba baraka. Nimalizie kwa baraka. Anasema Yesu anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sikiliza, ndani ya Yesu Kristo ni kama password ulionayo, ambayo hiyo password inaweza kufungulia baraka nyingi tele, tele sana. Unajua Yesu, ndani ya Yesu kuna wokovu, si ndivyo? Kuna baraka, kuna mamlaka, yani kuna kila chochote ambacho Mungu alitaka kuwapatia watu wake. Jina la Yesu.
Sasa namna ya kulitumia.
Matumizi sasa. Namna kulitumia. La kwanza, matumizi sahihi ya jina la Yesu ni katika kufanya miujiza ili kumtangaza. Ishara ni kwa wasioamini. Kuna watu wengine hawatajua kwamba Yesu ni Bwana kama hujamtoa pepo. Yaani pepo amemshikilia, afu anasema amekuja kuokoa watu, unashindwa kutoa pepo. What? Yesu basi ni dhaifu. Kwa hiyo tunamtangaza kwa kufanya miujiza. Na alisema ishara hizi zitaambatana. Lingine kwa jina lake, si ndio? Lingine kuwaponya watu kwa kuwapaka mafuta kwa jina la Yesu. Hii kawaida iko katika Yakobo sura ya 4 5 mstari 14 mpaka 15. Mtu akuone amekuwa mgonjwa na awaite wazee wa kanisa na wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mafuta ilikuwa ni kama dawa pia. Wewe mtoto akiumwa unamezesha dawa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Na siku hizi habari ya mafuta imenenwa sana. Shida ya siku hizi mafuta ni kwamba watu wamechukulia mafuta ndio jina la Yesu sasa. Yaani imekuwa kama irizi, kama ushirikina fulani hivi. No, inatakiwa imani yako iwe kwa jina la Yesu. Hayo mafuta ni njia tu. Inaweza ikatumika mafuta, inaweza kutumika mkono, inaweza kuwa ni jina tu pekee, lakini Yesu anaponya. Lingine, kuwatiisha mataifa. Naomba nikwambie, kama tutahubiri mafundisho yote lakini hatujalitaja jina hili la Yesu, hatujawafanya watu bado kuwa wanafunzi wake. Na hata kuwabatiza ni lazima tuwabatize kwa jina hili. Hiyo ni matumizi tu kwa haraka haraka, maana naona muda utasema.
Muda wetu umetuishia kabisa mchungaji. Pengine tu nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kuja kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini.
Amina.
Mtazamaji, mpaka hapa tunatia nanga katika kipindi hiki. Kwa niaba ya mchungaji Enos Mwakalindile, mimi ni Manase Rusaka. Mchungaji, tufungie kipindi kwa ombi.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jina la pekee la thamani la Yesu Kristo ulilotupatia, ili ndani yake tupate wokovu, tupate baraka, tupate mamlaka, tupate yote unayotupatia ndani yake. Baba, jina lako tunalikiri hata sasa. Kuna mwingine pia naye analikiri moyoni mwake. Baba, kama kuna dhambi nenda kaondoe. Baba, kama kuna ugonjwa kaondoe. Baba, kama kuna changamoto yoyote, yeyote anayeliitia jina lako sahihi, Baba, kampe kupokea wokovu wako. Ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Basi mtazamaji, tuweke miadi ya kukutana juma lijalo katika kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Endelea kubarikiwa.